Mtoro TV.
Idi Mubaraka, Idi Mubaraka, Idi Mubaraka, kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji, na tuko hapa Kinondoni, msikiti huu wa Mohamed wa Sita, mfalme wa Morocco, ambaye tumeweza kufika hapa, lakini pembeni yangu naona waumini hawa wakiwa wamemaliza swala yao ya Eid al-Fitri, wamekaa nje hapa. Niko na kiongozi wa Kiislamu upande wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam. Huu ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, Ukti Mariam Miraji Mtambo, mara tu baada ya kumalizika kwa swala Idi kuhakikisha kwamba kiongozi wa nchi yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuswali naye kwa ukaribu, lakini pia ametoka katika mazingira yaliyo salama. Hapa amekaa kusubiri viongozi wenzie ili wajiandae kwa ajili ya taratibu nyingine kuelekea kule Mwalimu Nyerere kwa ajili ya baraza la Idi. Labda Ukti Mariam Miraji Mtambo, kwanza nikwambie Idi Mubaraka, Idi Mubaraka, Idi Mubaraka.
Minal faidhin, minal faidhin.
Umejisikiaje Ukti Mariam kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan na sasa tumeingia katika hizi ambazo tunaita siku za kawaida?
Kikweli tuko kwenye huzuni kwa sababu tulikuwa tushazoea kuwa na swaumu. Unapokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kunakuwa na raha kubwa sana. Mambo mengi yanabadilika, ucha Mungu unazidi, heshima zinazidi kuenea katika nchi yetu. Kwa kweli tumekuwa wanyonge.
Na itikadi hii ya kipindi cha Ramadhani kwa misikiti inajaa sana, lakini Ramadhani ikiisha misikiti inapungua, ama kwa muda mfupi, kwa muda mwingine tunaweza kusema kwamba misikiti inadoda waumini. Labda ukiwa kama kiongozi wewe upande wa kina mama mkoa, lakini pia unaweza ukawashauri hata wengine, nini kifanyike labda ili at least misikiti iendelee kuwa na harakati zake zile zile?
Nafikiri ndani ya mwezi wa Ramadhani tumeambiwa ni mwezi wa Qur'ani. Na kama mwezi wa Qur'ani mambo mengi tumefundishwa, kusoma Qur'ani, maadili mema. Kwa hiyo watu waendeleze yale yaliyokuwa yamefundishwa ndani ya Ramadhani, wasiyaache baada ya Ramadhani.
Neno lako la mwisho kwa Waislamu kote duniani.
Neno langu la mwisho, kwanza kabisa tukutane Mwalimu Nyerere katika baraza la Eid al-Fitri, na siku ya leo mgeni wetu rasmi ni Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpenzi wa watu. Naomba kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wamiminike kwa wingi tena mapema sana, kwa sababu akishaingia mheshimiwa Daktari, wallahi watu hawaruhusiwi tena kuingia. Na salamu kubwa kwa Waislamu wenzangu na wasio Waislamu, maadili ni kitu muhimu sana. Tuendeleze maadili yetu ya Mtanzania.
Tuendeleze maadili yetu ya Mtanzania. Hizi ni salamu zaidi kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV. Labda kwa haraka tu jina lako na unatokea wapi?
Huyu ni kiongozi wa dini wilaya ya Kinondoni.
Zahra Abbas, mwenyekiti wa kamati dini wilaya ya Kinondoni.
Tumemaliza swala ya Idi hii na sasa tunaelekea katika majukumu mengine. Nini wito wako kwa Waislamu wafanye?
Insha Allah tuendeleze kufanya ibada, tuendeleze kufanya ibada kwa sababu majanga ni mengi, insha Allah, ili tupate kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masjid Mtoro katika kipindi hiki cha salamu zaidi na kupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili ama watatu, yoyote ambaye utajisikia kumtumia salamu siku ya leo.
Kwanza kabisa kwa mama yangu kipenzi Bi Pili Mwinyi, insha Allah nakupenda sana. Salamu za pili ziende kwa mume wangu Jamali, insha Allah Mwenyezi Mungu akuhifadhi na kujalie kila la kheri, milango ya riziki ifunguke. Tatu kwa mdogo wangu Zulfa Abbas, bila kuwasahau watoto wangu Khadija Hamisi Kijazi na Raudhat Suleiman Ndimbo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amina.
Kullukum am au barakatullahu minna wa minkum, kullu amun wa antum bikhair.
Shukran.
Shukran.
Akiwa amemalizia mtazamaji wa Mtoro TV, nikwambie tu hii ni salamu zaidi kupitia hapa msikiti huu wa mfalme wa sita, mfalme wa Morocco, ambapo mara tu baada ya kuhitimisha kwa kuhitimisha swala ya Idi tumekutana na waumini tofauti tofauti wakiwa wao wametoka maeneo tofauti tofauti. Labda Sheikh, nianze na wewe, jina lako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Ibrahimu Msafiri Mgawe, natokea Temeke.
Umetoka Temeke Sheikh, umekuja kuswali Kinondoni. Kipi kimekuvutia mpaka umeamua kuja Kinondoni?
Mimi kimenivutia kutokana na kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwakilishi wa Watanzania wote, nimekuja kushuhudia na vile vile kufanya ibada ya Idi kitaifa ambayo inaadhimishwa katika msikiti huu wa Mfalme Muhammad wa Sita Wa Morocco BAKWATA.
Hapa BAKWATA. Na swala Idi ilikuwa saa 1:30. Na wewe unakaa Temeke. Umetoka Temeke muda gani Sheikh?
Temeke mimi nimetoka saa 12 kwa sababu leo usafiri hauna shida sana.
Sawa sawa. Labda Sheikh, nikija kwako upande wako huu, jina lako na unatokea wapi?
Jina langu Mubaraka Salum Samata, natokea Gongo la Mboto, eneo la Kampala.
Mwenzio hapa ametokea Temeke, wewe umetokea Gongo la Mboto Sheikh. Kipi kimekuvutia mpaka umeamua kuja msikiti huu wa Mfalme wa Sita wa Morocco hapa BAKWATA?
Nimevutiwa na maandalizi mazuri na ukubwa wa msikiti pamoja na kuwepo kwa mufti na viongozi wote wa kidini pamoja na mabalozi pamoja na media mbalimbali, na imekwenda vizuri. Tunashukuru kwa kuwepo na nimejitahidi kutoka kwangu kwenye saa 11 na ndio nimefika hapa kwenye saa 1:30.
Ulishawahi kufika hapa?
Mara nyingi nishawahi kufika hapa.
Na ukavutiwa swala hili pia uje kuiswalia hapa?
Nimevutiwa kuja kufutia sawa.
Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tuko katika hizi siku za kawaida, tumezoea kusema hivyo. Nini wito wako kwa Waislamu? Tuanze nacho kuanzia leo siku ya kwanza.
Mema yote tuliyofanya katika Ramadhani yawe ndio katika maisha yetu, kwa mujibu wa ibada, kusoma Qur'ani na kuwa kuvutiwa, tusichoke katika masuala ya kiibada. Kwa hiyo wito kwa Waislamu wote, tuwe jamii ya tuwalinganie watoto wetu, wake zetu na sio wenyewe, na tujitahidi kusoma kitabu kitukufu cha Mungu na kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtoro TV imekukuta hapa na hizi ni salamu zaidi. Labda salamu kwa watu wawili ambao ungependa wapokee salamu zaidi kutoka kwako.
Namsalimia ndugu yangu anaitwa Rahim Salum Samata ambaye yuko Temeke Mikoroshini, na wa pili ni Jailani Salum yupo maeneo ya Buguruni Rozana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni salamu zaidi hizi mtazamaji, zikiwa zinaendelea kutoka kwa Waislamu mara tu baada ya kumaliza kuswali swala ya Idi. Lakini hapa pembeni yangu naona niko na kijana mwenzangu huyu naye ameweza kudiriki swala ya Idi katika msikiti huu wa Mohamed wa Sita wa Morocco hapa makao makuu ya Waislamu BAKWATA. Labda ndugu, jina lako na unatokea wapi?
Naitwa Muharram Said, natokea Mwananyamala.
Mwananyamala mpaka kufika hapa Kinondoni sio mbali sana, lakini misikiti mingi umeipita. Kipi kimekuvutia mpaka umekuja hapa?
Napenda kujumuika na Waislamu wenzangu. Siku ya leo ni muhimu sana kwa sisi Waislamu, na tunatakiwa tubadilishe misikiti, kwa sababu unakuta umeswali msikiti mmoja huo huo, lakini zile hatua Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu.
Nadhani baada ya kuswali ama baada ya kuingia msikitini kuna vitu vingi umeviona. Kipi umejifunza nacho na kipi ambacho unaondoka nacho?
Kiukweli nimejifunza mambo mengi. Unajua sisi binadamu waga tunajisahau, lakini nashukuru Shekhe ametukumbusha mambo mema ya kheri, ya kuyafata, ya kuyasikiliza viongozi wetu wa dini. Yani wallahi ni faida nimepata. Nashukuru Mungu.
Salamu kwa watu wawili.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa Mwanahamisi Juma, anakaa Mwananyamala. Salamu zangu nyingine ziende kwa Saidi Tembo.
Nikushukuru sana.
Shukran.
Shukran.
Hii ni Mtoro TV.